Kutokea nyumbani kwetu Tanzania, unaitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umecheli sasa hivi. Zari the Boss Lady amefunguka ya kwamba mahusiano bora kuliko yoyote, kuliko mahusiano yoyote ambayo wewe unaweza ukaenjoy hapa duniani, basi hakuna mahusiano bora kama wewe na Mwenyezi Mungu. Kimemkuta nini Zari the Boss Lady? Hii ni Gossip Unlocked na utajua kwa nini na sababu pia zilizopelekea Bimama kuamua kuandika maneno hayo. Licha ya kwamba nimeona diss zimekuwa nyingi, raia wanadai kwamba mama kimekukuta hapa katikati. Pia ukizunguka vizuri utakuta Diamond Platnumz anatajwa, lakini pia kuna King Bae. So pia King Bae tuliambiwa kwamba mshikaji hakuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, ila walikuwa na mambo tu ya kibiashara. Kuna filamu walikuwa wanazifanya series na nini, na ndio maana tulikuwa tunawaona mara nyingi wakiwa wote. Na baada ya majibu hayo pia watu wakasema hapana, Zari anajisafisha kwa sababu bado Platnumz Chibu bado anampenda sana. Sasa baada ya kuandika hivi, watu wengi wakawa naamini ama watu wengi tukafikiria kwamba huenda Zari kaumizwa na hii ni diss kwenda kwa boyfriend wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi, japokuwa za chini chini mpaka sasa hivi bwana, raia wamekuwa wagumu kuamini kwamba Zari pamoja na Chibu Dangote wamepigana chini kiuhalali kabisa, yani kwamba hakuna kinachoendelea chini chini. Sasa kuna vitu vikitokea, watu huwa wanaamini kwamba huenda kuna ugomvi kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz au na boyfriend wake mwingine ambaye sisi hatumfahamu. Ndio maana Zari huwa anaandika haya maneno, licha ya maneno mengi ambayo amekuwa akiandika hapa katikati siku za hivi karibuni. Na kama unaitizama vizuri Gossip Unlocked utakuwa unanielewa na maanisha nini na ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Zari amekuwa anaandika maneno fulani mazuri sana ya kwenda kabisa town sisi hapo katikati, lakini leo bwana amefunguka. Hakuna mahusiano mazuri kati yako wewe pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tu anaamini ukiwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu ni mahusiano ambayo yatakuwa forever. Yani hayo hayanaga sijui kanchiti, sijui leo katoka na nani, sijui nini, nadhani unafahamu. Kwa hiyo yatakuwa ni mahusiano fulani ambayo yatadumu na yataenda milele na milele, ile amina kabisa, au vipi bwana? Unaitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo unaitizama, unaruhusiwa kuniandikia maoni sehemu imeandikwa comment hapo chini, click itafunguka, then andika yale ya kwako ambayo unayo moyoni, au vipi bwana? La, hiyo ndio njia nyepesi kabisa ya wewe kuweza kushare moment yako na Gossip Unlocked cha Malawana sasa hivi kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlocked. Mimi wananiita Samba. Nataka nikwambie pia moja kati ya sababu ambayo inazungumziwa kwamba Zari the Boss Lady imempelekea kuandika hivyo ni pamoja pia na tetesi nyingi za mnyama mkali Chibu hapa katikati kwamba eti Simba kutokea mbuga ya Tandale inadaiwa ana mahusiano na bidada fulani hivi ambaye alikuwa anaonyeshwa nafikiri kutokea Rwanda hivi. Halafu pia unajua Diamond Platnumz amekuwa anahusishwa na mahusiano na kina dada wengi, japokuwa mpaka leo imekuwa ngumu kuprove na yeye pia kuweka wazi. So kuna kitu kimetokea hapa katikati imempelekea Zari kuandika, ameamini yani mwenyewe tu kwa kinywa chake kwamba e bwana, wewe mwanadamu yeyote ambaye unataka kuishi peace hapa duniani, mahusiano bora ya kuenjoy ili uweze kuwa poa ni wewe kuamua kuwa karibu tu na Mwenyezi Mungu. Tengeneza vizuri mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, basi amini utaishi kama uko peponi kabisa. Sijui unasemaje na unazungumzia vipi hili? Kuna jamaa amesema mkiwaga mnakula bata hamtuambii, yakiwa kuta mnasema tuwe na mahusiano na Mwenyezi Mungu, wakati kipindi hicho picha za selfie zilikuwa nyingi sana, bata za hapa na pale, au vipi? Sasa wewe pia unao nafasi ya kuniandikia maoni yako kupitia press ya comment hapo down kuja Gossip Unlocked hapa, na tutafanyia kazi pia. Unaweza pia kumshauri Zari the Boss Lady kutokana na kitu ambacho kinaendelea. Naamini pia wewe unakubali kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu, na sidhani pia kama kuna ubaya Zari the Boss Lady kuzungumza hivi, kwa sababu there is a time pia kwenye maisha unajifunza vitu hata kama upo kwenye mahusiano na una matatizo, na akiwa kama kioo cha jamii, basi anaamua kufunguka ya moyoni na kujenga pia kwenye jamii kwa namna ambayo yeye anaamini anaweza akashauri jamii na akafanya kazi pia. So tumpongeze pia kwa kitu ambacho amefunguka, kwa sababu ni maneno ambayo yanakujenga pia. Ndugu zangu wazee wa status, caption kali pia Zari amewapa siku ya leo kwamba amini ya kwamba hakuna mahusiano mazuri sana hapa duniani kama kuwa karibu na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Kuna jamaa anasema sasa mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, lakini picha zako zile unatupigiaga mama, muda mwingine umevaa zile nguo zako za ndani, na kwa Mwenyezi Mungu inakuwaje hiyo? Mambo ya Mwenyezi Mungu pia na roho ya mtu anajua na wenyewe, au vipi? Wanakwambia Roho ya mtu sio ngozi, kwa hiyo rangi pia isihusishwe kabisa na roho ya mtu. Swala kumtumikia Mwenyezi Mungu tumwachie mwenyewe, au vipi bwana? Unaitizama Gospel Unlocked as I told you before, make sure pia unaandika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mimi naitwa Samba, dakika chache zinazokuja pia narudi kwa ajili ya jambo heavy na zito hapa hapa Gossip Unlocked, naachia kipaza this time around.